Salum, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwema?
100 chini ya 100 plus.
Naona kama umepoa vile.
Nimepoa kwa sababu na unajua swaumu tena, unajua swaumu. Lakini hatujapoa kivile. 100 chini ya 100 plus, madogo madogo tunaendelea. Yeah.
Saumu, jana ulichezeka mchezo kati ya Azam dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Na mchezo huo kutokea maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Young Africans kama kikosi chao kinaenda chini, yani kina dolola, kinaenda kama kiendi. Unafikiri ni nini shida kwenye mchezo wa jana?
Mimi nafikiri hakuna shida. Mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Moja kati ya tokeo moja limepatikana jana kwa maana ya sare. Na bahati mbaya hii ni sare ya pili sasa.
Sio ya tatu.
Baada ya mtani na hii mfululizo imekuja mbili. Mshale nyingine kwa tatu. Sio maana yake? Tatizo liko wapi? Timu yetu ya Yanga behind the scene. Behind the scene.
Yes.
Wazungu wanasema aka nyuma ya pazia.
Kuna nini?
Hapa kuna kitu ambacho sisi wana Yanga ambao tuko mbele ya pazia hatukielewi au hatukioni.
Hamkioni. Wewe unafikiri ni nini hicho ambacho kipo nyuma ya pazia? Labda unaweza kujua.
Bahati mbaya hakuna mtu aliye kutafsiri tamu kama nini. Yaani ile nini haijawahi ni nini? Yaani tamu kama nini? Umeelewa? Ile nini ndio swali. Tangu tumemaliza mechi ya kimataifa klabu bingwa, tumekuwa na eneo hili peke yake kwa maana ya ulinzi kupita mashambulizi. Sipendi kumvunjia heshima kocha Pedro. Ni kocha mkubwa, ni kocha wa viwango, lakini naamini ni kocha wa mashindano makubwa ambayo yanahitaji ulinzi. Nielewe vizuri hapo. Sisemi mbaya, watu wasinukuu vibaya. Ni kocha mzuri ila kwa mashindano makubwa ambayo yanahitaji ulinzi, sio kwa mechi kubwa. Sio, unanielewa?
Hapo sijakupata.
Yaani kodi nielewe vizuri sana.
Ni kocha mkubwa wa mechi kubwa makubwa.
Wa mashindano makubwa, sawa, ambayo yanahitaji ulinzi zaidi, lakini si kocha mkubwa wa mechi kubwa.
Ulinzi. Kwa maana hiyo
Kuna mechi na mashindano. Mechi kubwa inawezekana katika mwezi mzima na mechi mbili kubwa. Kwa mfano, baada ya kumaliza mashindano ya kimataifa, tumekuwa mechi kubwa zilikuwa ni mbili. Dabi kwa maana ya Simba na Yanga na Mzizima dabi.
Na Mzizima dabi.
Umeelewa? Hizi ndio mechi kubwa ambazo zinakutafsiri mwalimu wa timu kwamba je, kile tulichokuwa tunakideliver kwenye klabu bingwa na hiki ambacho tunakata leo kwenye mashindano ya kawaida, ligi ndogo ya kawaida. Maana ligi ndogo tu. Umeelewa? Ndio kile kile, hakuna tofauti. Tulimsajili Mwalimu Pedro kwa sababu ya kutuvusha klabu bingwa kwenda hatua ya robo finali.
Lakini akashindwa.
Lakini ndivyo sivyo, tukawa tumeshindwa. Tulitamani kuona nguvu ile ambayo ameiweka kwenye klabu bingwa au jinsi ambavyo tumemdhamiria katika klabu bingwa sasa irudi kwenye ligi ndogo, kwa maana hawa wadogo tuwaonyeshe tofauti yetu na wao. Mchezo wa jana nimeendelea kusikitika, timu inakaba chini, timu inajilinda kuanzia dakika ya mwanzo. Sisi Azam ni watu ambao wao wanatakiwa sisi watusubiri kwao. Aina ya wachezaji wetu ni lazima Azam Simba watusubiri kwao, sio sisi tuwasubiri wao waje kwetu. Kwa hiyo unakaribisha matatizo mengi sana, isipokuwa tatizo lililopo tu, hizi timu tunacheza nazo wenyewe ni timu mbovu.
Timu mbovu, Azam timu mbovu.
Hizi ambazo tunacheza nazo ni timu mbovu, hawana mchezaji creative mbale eneo la mwisho ambaye akasema hii sasa naipa matokeo timu.
Kivipi?
Umeelewa?
Wangekuwa na safu bora ya ushambuliaji kidogo ingeweza.
Tunakufa mechi zote. Ndio maana hata wale walioshangilia sare na kufanya paredi kwa kigoli kimoja offside wanapiga makelele mengi sana, lakini right wangekuwa kama wameweza kutengeneza nafasi tano hata moja hujapata au unapata ile unapiga makelele offside, wajiulize wao. Umeelewa? Kwamba Yanga hii mbona inafikika? Tatizo ni nini? Ni kwamba hatuwashambulii watu. Unaposhambulia unamfanya hata adui yako asije wapi? Mbele kwa nguvu, lakini wewe unabaki nyuma, lazima yule aje kutafute. Mechi ngumu ni Yanga na Prison, mtu kabaki basi.
Hii mechi ya starehe ilikuwa kila mtu anacheza nafasi. Why wewe unaogopa kwenda kuattack timu?
Lakini tuje kwenye mchezo wa jana sasa, wengi wameenda mbali kuhusiana na substitution ya Mudathir Yahya.
Ndio.
Wengi wakilaumu kwa nini Mudathir atoke nje na alikuwa na performance nzuri sana ndani ya uwanja na kumwacha Okello ambaye hakabi kwenye mchezo ule, yupo yupo tu ndani ya uwanja. Wewe kwako ulitazamaje kama shabiki na mpenzi wa soka kwenye mechi ya jana?
Mimi ni shabiki nahitaji matokeo. Mwalimu kuna mbinu anaitengeneza pale.
Unasikia?
Alishaona nini anakihitaji na nini kitu gani ambacho Mudathir akitumbukizi ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo kwa eneo leo la mwalimu, kwa nini alifanya vile, mimi binafsi sifahamu. Mimi hata angemuingiza mtu mwingine yoyote, mimi shida yangu nipate matokeo basi. Sasa yeye angepata matokeo ni yeye njia zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi swala la kufanya hesabu, kumtoa Mudathir, kumuingiza mtu mwingine, bado sijaona kama kwangu mimi ilikuwa ni tija.
Lakini tukija kimpira sasa, wewe unaona substitution ile ilikuwa sahihi kwake?
Ilikuwa sahihi kwa sababu muda mrefu alishachoka. Muda umefika wakati akili nataka, mwili hautaki. Angalau pia anapopata muda wakati mwingine anataka kifuani hapa azunguke, ule muda vijana hawakuachii. Umeelewa? Unapokuwa na muda mrefu na mpira, kuna watu wameshafanya analysis wewe kwamba hawa mpira wao na vipi tukatake asicheze mpira. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anaona huyu ananicheleweshea mipango. Kwa hiyo akamtoa mipango yake. Kwa hiyo mimi binafsi nilishaona, sio mara mimi mara mbili, mipira kwa muda ilikuwa inapotea. Kama ulikuwa umeangalia game ile pale. Umeona? Ulikuwa unaona vile pale. Lakini vile vile bado nirudi kwa swala la waamuzi. Swala la waamuzi bado lipo kitendawili mno.
Kwa nini?
Umeelewa vizuri? Kuna matukio yanaendelea sijui kutokana na haya maagizo yaliyopewa bodi ya ligi.
Matukio ya nini hayo Salumu?
Ehe. Mechi zilizopita mshika kibendera alifungiwa kwa kusema offside wakati sio offside. Sawa eh? Jana kuna tukio moja lilihuzunisha sana mimi. Kuna movement ilikuwa inaendelea, nafikiri ilikuwa ni Okello si nani, sina kumbukumbu vizuri, lakini mshika kibendera yuko hapo na bahati nzuri Azam wametupelekea video mpaka pale. Referee anatoka nyuma anasema offside. Wakati mshika kibendera yuko pale. Sijui uliona nani? Hebu karudia hiyo mechi hiyo.
Pacome ama ya Pacome ama
Eh? Pacome sisi kuna mtu hebu ngombani maana kwa sababu nilikuwa na mawazo, nilikuwa na mawazo mengi sana.
kipindi cha pili. Kipindi cha pili ya Pacome Pedro.
Picha pili itakuwa Pacome pia. Pedo. Umeelewa? Kwa ile eneo la waamuzi na nafikiri na wao nao sasa tuangalie mechi za kuwapa. Umeelewa? Hizi dabi kubwa kama hizi, hebu tuangalie waamuzi na mechi za FIFA.
Sasa hizi Young Africans mmefikia hatua ya kuwalilia waamuzi
Hatulalamikia waamuzi, mwamuzi sehemu kubwa sana sehemu ya mchezo. Umeelewa? Mwamuzi ndio mtu ambaye anaweza kusema mchezo huu wewe unaonekana uko vizuri na mwingine anaonekana uko poa. Umeelewa? Lengo letu kufanya ligi yetu kama ni bora basi onekane bora kweli, sio bora ligi. Umeelewa? Tunaposema waamuzi ndio wasimamizi wa sheria. Lakini matukio haya unaona mwamuzi mshika bendera ashiki anataka movement iendelee. Wewe umetoka nyuma mbio na filimbi yako unapiga offside. Umeonaje wewe upo karibu? Kwa hiyo mpaka hapo inatupa mashaka hata sisi hapa tunatetea ubingwa wetu kuwa na mashaka sasa. Pamoja na kuwa tunafanya vitu hivi. Maana mimi niseme Yanga imeshuka. Yanga haijashuka. Na nimeona kugundua kama Yanga wakifunga watu goli nyingi, Yanga anaharibu mechi au anaharibu ligi. Lakini akifungwa akitoa suluhu au magoli machache Yanga ameshuka kiwango.
kiwango.
Sasa mimi sione ninachokiona hapa kama hizi timu pinzani zinashindwa kujipanga wenyewe. Umeelewa? Ndio.
Salum, tuje sasa kwa kocha Pedro Goncalves wa pale Ureno, ni kocha bora sana. Tukija kuangalia sasa kwenye miondoko yake toka akamatia Young Africans, unaona je ligi la ndani yani NBC, je kwa sasa linamshindwa kama wanavyosema wengi, na hoja yako ulisema kwamba sio bora kwa ligi ya ndani nilivyokuelewa.
Ndio. Ndio.
Je, hilo umeliona kwa kocha Pedro?
Natamani kuona Engineer Hersi anakaa tena mezani. Natamani kumuona Engineer Hersi anakaa na Pedro mezani.
Amsisitize kwa hiyo
Aidha kusisitiza au kumkumbusha au kumuonesha faili za waliopita, ama kumuonesha faili za makocha waliopita ndani ya Yanga Afrika.
au aondoke.
Sisi tumezoea raha, aina ya wachezaji wetu sisi ni kutupa raha tu. Tunajisifu tuna wachezaji wakubwa. Hawa wachezaji wakubwa wako wapi?
Lakini mliwaimba kina Depu wako pale, kina Okello wako pale,
Ndio, na wako pale. Yawezekana kabisa mfumo wa mwalimu unawafanya wale wasicheze. Leo hii ndugu yangu Okello, wakati watu wote wanamuona Okello akicheza huko, namba ngapi anacheza?
anakiwasha namba ngapi? Alikuwa anatokea winga
Namba 10. Sawa, Okello. Leo mwalimu anamweka namba ngapi?
Namba 7 kwa.
Tofauti. Kwa hiyo unaweza ukamuona Okello yuko chini ya kiwango, lakini unamtumiaje? Ulipomchukua kule mtamani kumuona nafasi anayoitumia, basi njoo mtumie nafasi hiyo, au katika mipango yako ya hesabu zako tengeneza mazingira, hebu nikumbushie eneo lake la kazi asilia, Anaweza kutendea haki? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusibaki tunalaumu tu watu wachezaji. Wachezaji hawa wanakuja na siri zao, wanaweza kupunguza. Yawezekana walimu wanamharibia. Kwa hiyo mimi naomba sana benchi la ufundi, wachezaji warudi chini mezani.
Tuje kwenye 5 toa 2 zinabaki 3 ndizo mtani amebakishwa kukaribia na kuvuta shati kurudi nyuma. Unaona je, ligi sasa inaenda kuwaje na mtani anakusogelea?
Kwanza sio 3. Sisi tunahesabu 9 kwa sababu hajacheza mechi zake mbili.
Hajacheza, unawezekana kushinda.
Haya, sasa wewe una AVR gani ya kusema chake na kushinda?
Anaweza kashinda.
Neno naweza hakuna. Haya, akifungwa. Akifungwa.
Akifungwa so basi.
Ndio maana nakwambiaje, nyinyi waandishi wa habari, hebu acheni. Mtu zote anasifiwa alichonacho. Umeelewa? Sisi Yanga tunaamini Simba tumoja point 9.
9 kivipi sasa?
Tunafahamu vizuri? Hiyo mambo ya 5 sio ngapi sisi hatujui. Sisi tunachohitaji kwamba Simba tumemwacha.
Wao wanasema viporo lazima washinde.
Watajua wenyewe, si wanasema wao kwa sababu bodi ya ligi imeshaandalia ubingwa. Lazima atasema hivyo. Lakini kama hujacheza mpira na mpira unafahamu mpira kila mmoja ana mipango yake. Mimi siamini kama Simba anasema sio. Ila kama wana uhakika ana pointi 6 basi tuachie.
Wanasema usajili wenu wa msimu huu umefeli, sio kama wa kwao. Wao saizi wamepatia usajili wao.
Wamefeli sehemu gani kwenye mechi kubwa au vipi? Tumefeli sehemu gani?
Kote kote nyie mmefeli kote.
Kwa sababu kama Yanga amefeli, nitajie mchezaji wa dirisha lingine madirisha haya katika mechi kubwa amefaulu. Nitajie wewe.
Nani amefaulu?
Nani? Katika mechi kubwa, nisikilize mwandishi.
Wao wanasema
Wewe umesema wachezaji hatukulipa. Katika mechi kubwa umeshindwa kwa matokeo. Ukiitoa Yanga Afrika ambayo tumesema ni mbovu, nitajie timu kubwa iliyofanya usajili wake ambao katika mechi kubwa imelipa.
Lakini wao watani zenu
Mbona unaruka hapo? Kwanza hapo unaruka, kwa nini unaruka?
naruka kivipi sasa?
Nimekwambia hivi, unitajie klabu ambayo imefanya usajili katika mechi kubwa wachezaji waliofanya, sawa, imewalipa. Sawa.
Tukija sasa kuzungumzia kwenye mpira hakuna kivipi?
Maana yake hakuna. Maana yake hakuna. Kama Yanga wafanye vizuri usajili wa hawa, hata wako na mechi kubwa kufanya kitu.
Lakini upande wa pili anasema umejipata, kuna wachezaji ambao hadi saa hizi ukiwaangalia wanakuonyesha kitu. Kuna Nelson Teula, kuna Luemba, kuna huyo nani mwalimu, kuna watu wana compact nzuri kwenye timu
Hawa watu wote walikuwa kwa mechi dhidi ya Yanga. Na tulishasema ili ujulikane sehemu gani umewini au vipi, cheza na Yanga. Mechi tofauti na Yanga ucheza, mtu kapigwa 5 JKT, usu kapigwa ngapi? Umeona? Sawa. Hatusifu timu zingine. Wewe ulipokutana na mkubwa mwenzio, umefanya nini? Umeelewa vizuri? Hiko ndicho kusema. Kwa hiyo mtu anasema kwa sababu Yanga hii ndio inaongoza ligi mpaka dakika hii. Yanga ndio ambaye hajaruhusu kufungwa. Yanga ndio imefungwa magoli machache. Yanga ndio ina pointi nyingi. Wewe unasemaje Yanga mbovu? Umeelewa? Kwa hiyo wewe ndio hilo sema umejipata. Kwanza wajikuta wamecheza wamefikia Yanga pointi zao, sawa. Kwenda kugombania tukiwa pointi moja moja, wote tukagombea ubingwa. Lakini kwa muda huu Yanga anaongoza. Sisi tunaamini wanatupa chachu, sisi kufanya vizuri zaidi. Tuna mechi ya 18 hapo. Tunakwenda Arusha. Sawa, back to back mechi hizo. Tunakwenda Arusha. Tukitoka pale tunaenda Dodoma Jiji. Umeona vizuri? Tunachotaka ni kushinda mechi zetu. Sisi Yanga hatuchezi mpira wa midomoni, tunacheza mpira uwanjani na wao wakacheze. Vitu vya ajabu. Mechi nakumbuka mimi ilikuwa mechi ya Yanga na Kagera, vitu kama hivyo. Mechi kama hizi kama mbili tatu. Umeelewa? Uwanja unajaa maji. Timu inacheza kesho yake.
na wakacheza.
Ikacheza. Simba leo mechi ya uwanja wa Tabora, uwanja umejaa maji pale. Mechi haichezeki, na mechi inacheza lini? Ule uhuni. Umeelewa vizuri? Kwa bodi ya ligi ina mpango kamili kuhakikisha kwamba Simba msimu huu anapata matokeo anayohitaji yeye.
Kwa hiyo wanatembelea kwenye migongo ya bodi ya ligi.
Ndio, sahihi, piga mstari mwekundu. Piga mstari. Wala ina shaka. Kwa sababu hakuna kitu kama hicho duniani kote. Mechi kama ni mvua kesho siku ipo. Kitu cha mechi Yanga ilikuwa Yanga na si Kagera ni timu gani nafikiri tusije kaa Kikwete hapa. Saa 10. Sawa, unakumbuka mechi ile? Uwanja jana umejaa maji. Kwa nini uwanja vifanya vingi vipo Simba sicheze? Kwa hiyo tuna mipango zaidi, lakini sina chowaambia benchi langu la ufundi, wana Yanga wenzangu, kuishauri benchi la ufundi si dhambi. Kushauri benchi la ufundi si dhambi. Mwalimu wetu kuna maeneo anatufelisha. Hatusemi mwalimu mbovu, hatusemi mwalimu hafai. Tunazungumza kuna maeneo anatufelisha. Tukashambulie. Tukisha matokeo tubaki vile anaotaka yeye.
Asante.
Asante sana, next time.